Na inakuwaje mtu wangu, this is special for you Tanzania, home of trends. Ndo bana, mambo vipi mtu wangu ambao unatazama channel hii ya Special for You Tanzania? Asante sana kwa kusubscribe, na kwa wewe ambaye huja subscribe, subscribe down ili uweze kupata habari nyingi kutoka Home of Trends. Leo sina muda wa kupoteza zaidi ya kukuletea wasanii ambao wamefanya vizuri kwa mwaka 2018 na kurudi nyuma huko, ambao wametazamwa zaidi kuliko msanii yoyote Afrika. Tutaanza na namba moja ni Psquare, wana views milioni 676 na plus. Hawa ni kundi ambalo lilifanya vizuri sana miaka ya nyuma, wana views milioni 676. Lakini namba mbili ni Davido ambaye ana views milioni 649 kutoka huko kwa nchini Nigeria na plus. Davido hivi sasa anapeperusha bendera ya Nigeria vizuri sana na anaonekana kwenda mbali zaidi zaidi. Lakini namba tatu kutoka nchini Tanzania anajulikana kwa jina la Diamond Platnumz ambaye ana views milioni 516 na plus. WCB ameshika CEO, ameweza kuipeperusha vizuri kabisa bendera ya WCB na Tanzania na East Africa kwa ujumla. Namba nne ni kutoka nchini Nigeria ambaye anajulikana kama Mr.Flavour. Mr.Flavour ni msanii ambaye anafanya vizuri katika muziki huu wa kizazi kipya ambaye kwa sasa ana views milioni 434. So ni mtu wa nne katika kutazamwa Afrika nzima, ana views milioni 434 na plus. Namba tano ni Tekno kutoka huko kwa nchini Nigeria ambaye pia ana views milioni 369 na plus. Tekno bingwa wa Diana huyo, so amefanya vizuri sana na Tekno ni fan wa Diamond Platnumz pia. Lakini namba sita ni kutoka huko huko nchini Nigeria, yeye anajulikana kwa jina la Yemi Alade, ana views milioni 290 na plus. So Yemi Alade ndiye mwanamuziki wa kike ambaye ametazamwa mara nyingi katika mtandao wa YouTube. Namba saba ni Timaya kutoka huko huko, ana views milioni 193 na plus. So Timaya pia anazidi kufanya vizuri na nyimbo zake kutoka Nigeria. Hao jamaa wanafanya vizuri zaidi, sijui nchi nyingine wako wapi yani. Lakini namba nane tunakutana naye msanii kutoka WCB anajulikana kwa jina la Harmonize, yeye ana views milioni 183 na plus. Harmonize ni msanii ambaye yuko under WCB, under Diamond Platnumz. So baba anaongoza, alafu anafuata mwana huko namba nane. Anaiongoza vema, anaipeperusha vema bendera ya East Africa na kufanya vizuri. Namba tisa ni Patoranoing kutoka nchini Nigeria ambaye yeye ana views milioni 172 na plus. Ameshirikiana kwa nyimbo tofauti tofauti na wasanii kutoka nchini Tanzania. Kwa mfano ameshirikiana na Alikiba, ameshirikiana na Diamond Platnumz na nyimbo zote zimefanya vizuri, hasa ile aliyofanya na Diamond Platnumz kutoka Nigeria, wanafanya vizuri. Mr. Eazy ni namba 10 huyo ambaye yeye ana views milioni 166 ambaye pia amefanya vizuri zaidi kupata milioni 166 si mchezo mtu wangu, na plus si milioni 166 peke yake. So Nigeria amefanya vizuri, lakini ukitoa Psquare, kwa sababu Psquare hivi sasa kundi limevunjika mtu wangu, anakuwa namba moja ni Davido na namba mbili ni Diamond Platnumz, au wengine hawapo hapo. Tumeangalia mpaka milioni 166. Lakini pia kwa nchi ya Tanzania waliofanya vizuri zaidi WCB inaongoza, ambapo Diamond Platnumz namba moja 516 ametazamwa zaidi, namba mbili Harmonize 183, Rayvanny namba tatu 109, Alikiba namba nne ambayo ana 81, Asley ana 74 milioni hizo, lakini pia Mbosso ana 54 millions, alafu kuna namba saba Lavalava ana 36 millions, namba nane ni Nandy milioni 26, namba nane. Namba tisa ni Darasa milioni 24, namba 10 ni Vanesa Mdee. Special.